Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya mlango wa 61. Nataka tusome mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kama kuna msomaji nitafurahi akisoma. Kama hajajiandaa msomaji basi nitasoma mwenyewe. Biblia inasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Roho wa Bwana ndiye anayetupaka mafuta. Roho wa Bwana ndiye anayefanya kazi ya kuweka watu huru. Roho wa Bwana ndiye anayefanya watu kusikia habari njema. Roho wa Bwana ndiye anayeganga mioyo iliyovunjika. Wakati mwingine tunakuja ibadani, mioyo yetu imepata majeraha, tumeumizwa. Tumeumizwa na ndugu, umeumizwa na mke au mume, umeumizwa na rafiki, na hata pengine umeumizwa na kiongozi wako kanisani. Lakini yuko Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayetuganga na kutuondolea majeraha na madonda yote katika moyo na kuturejeshea tena furaha ya uwepo wake na furaha ya wokovu wa Bwana. Yesu Kristo alipokuwa ametoka nyikani, Biblia inasema alichukuliwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kwa ajili ya kujaribiwa. Akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo alipoingia hekaluni akapewa chuo cha nabii Isaya ili asome kama ilivyokuwa desturi ya nyakati zile katika hekalu. Na akafungua mahali palipoandikwa maneno haya tunayoyasoma. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Maneno ya Yesu aliyasoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Lakini tunataka kuangalia kwenye kitabu cha Isaya 61. Akasema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yesu alipokuwa anasoma maneno haya hakunukuu hii. Hii ni habari ya siku zijazo, siku za mwisho atakaporudi, wakati wa hukumu yake atatangaza, na siku ya kisasi cha Mungu wetu atatangaza. Ndio maana ya kuyasoma haya ni maneno ya kinabii ya siku zijazo. Anasema, nimekuja kuwafariji wote waliao, na hata leo Roho Mtakatifu atawafariji wale wanaolia, wale waliokuwa na uchungu ndani ya mioyo yao. Iko faraja ya Roho Mtakatifu. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Alafu akasema, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Iko taji ya maua badala ya majivu. Umegaragara kwenye majivu kwa sababu ya kilio chako. Bwana anaenda kukupa taji ya maua sasa. Bwana anaenda kukujibu mahitaji yako sasa. Bwana anaenda kukutana na wewe sasa. Kama ni wewe binafsi, kama ni kilio chako kwa ajili ya utumishi Bwana aliyokupa, huduma Bwana aliyokupa, kazi Bwana aliyokupa. Wengine mmepewa na nyadhifa mbalimbali na Mungu katika mwili wa Kristo, lakini kuna mahali mna maumivu makali, mnalia mbele za Bwana kwa sababu ya watu ambao Bwana amekupa chini yako. Lakini Bwana anaahidi yuko Roho wake, kama ambavyo tulimwomba tulivyokuwa tunaanza mwaka, tukasema Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa na utafanyika kuwa mtu mwingine. Tunamhitaji huyo Roho anapokuja, anapotia mafuta juu yako, akugeuze, badala ya majivu upewe maua.
Badala ya maombolezo upewe mafuta ya furaha. Badala ya roho nzito akupe vazi la sifa. Badala ya kukata tamaa upokee faraja. Badala ya kuacha kuendelea upewe kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Alafu Biblia inasema ule mstari wa 3 sehemu ya mwisho anasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kumbukeni neno la Bwana linavyosema, ndivyo atukuzwavyo sana sana Baba yangu. Yesu akawa anawaambia wanafunzi, Baba yangu anatukuzwa sana pale mnavozaa sana matunda. Jamani, amina. Anatukuzwa sana mnapozaa sana matunda. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwanza, Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza, inasema heri wasioenenda katika njia ya wakosaji, wala wakusimama barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo iwapendezayo, nayo huitafakari mchana na usiku. Na mtu huyo, Biblia inasema, atakuwa sawa na mtu uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambayo majani yake hayatanyauka kamwe, bali mti ule unazaa matunda kwa wakati wake, na kila lifanyalo litafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Biblia inasema sivyo walivyo wasio na haki. Sivyo walivyo wasio na haki. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wao watanyauka mara kama majani makavu. Lakini wale wenye haki, wale wampendao Bwana, wasiosimama katika njia ya wakosaji, watu wenye masikio ya kusikia, watu wenye masikio ya uelekevu, watu wasikiapo neno la Bwana wanatetemeka ndani ya mioyo yao. Hao watakuwa kama miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji, majani yake hatanyauka siku zote. Watakuwa siku zote wanachanua, watakuwa siku zote wana ubichi, watakuwa siku zote wanafurahisha. Halafu hawataishia hapo, bali watazaa matunda, watakuwa na matunda nyakati zote. Nyakati zote tukiwatembelea wana matunda, na nyakati zote wafanyapo Bwana anawabariki, na kila wafanyalo watafanikiwa. Ndivyo mnavyokuombea, na hayo ndio maombi yetu kwa watoto wa Ebeneza. Bwana akuinue, akufanye mtu uliokandwa kando ya maji, uliopandwa kando kando ya vijito. Usinyauke, bali uwe na majani yaliyochanua, majani ya kibichi. Uzae matunda kwa wakati wako, uzae matunda kwa wakati wako. Ufanyapo jambo kwa ajili ya Bwana, ufanyapo jambo lolote lililo jema, ufanyapo kazi yako kama neno la Bwana linavyosema, yoyote mfanyayo fanyeni kwa Bwana kama kwa Bwana, huku mkimtukuza yeye katika Bwana wetu Yesu Kristo, likapate kufanikiwa. Kama kuna mtu mwenye uhai ndani ya nyumba, nataka kusikia amina. Kama kuna mtu mwenye uhai ndani ya nyumba aseme amina. Kama yuko mtu ambaye Bwana anasema naye, nataka nisikie neno amina. Haleluya, haleluya. Roho Bwana anapokuwepo, Roho Bwana anapokuwepo, Roho Bwana anapokuwepo, anaondoa majivu, anakupa maua, anaondoa uzito, anakupa sifa, anakufanya uwe mwenye haki wa Bwana. Anasema mpate kupandwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili upate kumtukuza. Mstari wa 4, na hao watu ambao wameitwa wakapandwa kama miti ya haki watajenga mahali pakale palipobomoka, mahali palipoharibika watapatengeneza. Inawezekana umetembea mtu wa Mungu, maisha yako yamepita, kuna mahali pameharibika, kuna mahali pamekwaruzika, kuna mahali hapajakaa sawa, panahitaji kutengenezwa, kuna mahali panahitaji kunyooshwa. Katika mapito yako kuna mahali umepita panahitaji matengenezo, panahitaji kukarabatiwa. Bwana anasema utakapokuwa umemsikiza Roho wa Bwana anapokuja atasema na wewe, naye atakuonyesha mahali pale palipoharibika, ili Baba akapate kupatengeneza. Na wewe unasema watawajenga, anasema nao watajenga mahali pale palipoharibiwa, alafu watapanua, watapainua mahali pale palipokuwa ukiwa zamani. Utainuka, utainua kile kilichokuwa kimeshuka ndani yako. Ulikuwa umekata tamaa. Mahali fulani kwenye kitabu cha Ibrania, kwenye lugha ya Kiibrania anasema ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umevunjika moyo.
Ulikuwa umeamua kuacha, ulikuwa umeona kwamba haifai kuendelea nayo tena, ulikuwa unaona mimi nijitoe, ulikuwa umeona hii sio yangu, palikuwa pameshuka, ulikuwa umeacha, lakini yuko Roho wa Bwana, yeye anayeponya uliovunjika, yeye anayeganga mioyo, atapainua tena. Nasema atapainua tena, nasema atapainua tena. Ulikuwa umekata tamaa, na wakati mwingine hata wanafunzi wanakata tamaa, wanasema hii somo hii au kozi ninayofanya hii kozi ni ngumu, naona sitaweza, naona ninaishia njiani, naona labda nitadisco. Wanafunzi, naomba niseme asubuhi ya leo, yuko Roho wa Mungu anasema utapainua pale palipokuwa pameinama, utapainua pale palipokuwa pameshuka, utapainua pale palipokuwa pameshuka, pamekata tamaa. Unaenda kuinua tena na kujua kwamba ninaweza. Unaenda kuinua tena na utasema ninaweza. Ninasema unaenda kuinua tena na unasema ninaweza. Kanisa, unaenda kuinuka tena na utasema ninaweza. Utainuka tena unasema ninaweza. Ulikaa nyumbani ukakata tamaa kwa sababu ya ndugu zako walivyokuwa wanakuchukulia, lakini leo unainuka unasema ninaye Bwana, ninaweza. Yeye aniinuae ninaweza. Furaha yangu itarejea tena. Watatengeneza miji iliyoharibika. Watatengeneza miji iliyoharibika. Inawezekana kuna maeneo yaliyoharibika, yaliharibika kwa sababu mbalimbali, mazingira ya aina mbalimbali, lakini asubuhi ya leo Bwana anasema kwa sababu ya uwepo wa Roho wake anaenda kutengeneza miji iliyoharibika, na mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi panaenda kutengenezwa tena. Nasema panaenda kutengenezwa tena. Kuna mahali tulidhani kwamba hapafai, kuna mahali tulipoona pameachwa upweke, lakini Bwana anaenda kuturejeshea tena. Palibaki upweke, na wewe ulikuwa mpweke, ulikuwa peke yako, uliona wamekutenga, lakini Bwana anarejea tena. Bwana anarejea tena. Bwana atakuinua tena. Inawezekana ni mtoto nyumbani kwenye familia, ulijiona mpweke, ndugu zako labda walikuwa wanafanya mambo ambayo yalisababisha ukatafsiri kitu fulani, ukajiona mpweke, lakini Bwana anaenda kusawazisha tena. Inawezekana ni mwanandoa, ulijiona mpweke, uko kwenye ndoa, hutoki tu kwa sababu ufanyeje, umeshaingia, unajiona mpweke, lakini Bwana anaenda kupasawazisha, anaenda kupajenga tena. Inawezekana ulikuwa kazini, wenzako wamekusema, wamekutenga, umejiona mpweke mpaka unatafuta kuondoka, wakati mwingine unajaribu kuacha kazi, lakini Bwana anasema anaenda kupatengeneza tena mahali ambapo paliacha ukiwa na kizazi kikapotea, ukajiona mpweke, Bwana anaenda kukurejesha tena. Jamani, amen. Nasema amen. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ulikuwa unajiona mpweke, lakini Bwana anaenda